Hakatoshi,
And if that piece of paper is not enough, you can be given a second page.
unaweza ukapewa kabili. Usisahau mtu yoyote.
Do not sahau any member of your family.
Unataka kutumtoe ndani ya madhabahu,
If you want us to deliver them out of those altars, and tomorrow, make sure you carry your family along.
na kesho uje na familia yako, tutainulia Mungu madhabahu
We shall raise an altar to God in your family, and God will bless you.
katika familia yako, na Mungu atakubariki. Mtu wa kwanza katika Biblia
The first man in the Bible that built an altar is known as Noah.
alijenga madhabahu anaitwa Nuhu. Biblia imeandikwa kitabu cha Mwanzo 8:15 hadi 22,
The Bible says in Genesis chapter 8, verse number 15 to 22,
utaona ya kwamba Nuhu alipotoka ndani ya safina
you will discover when Noah came out of the ark, he built an altar to the Lord.
alijengea Bwana madhabahu. Alipotoka kwa matatizo,
And God will bless you.
When he came
mtu wa kwanza katika
Out of the turmoil, the
akajenga
Biblia madhabahu ya Bwana
first man in the Bible
he built an altar to the Lord.
alijenga madhabahu
Unapotoka kwa matatizo, And as you come
that built an altar
anaitwa Nuhu.
out of your troubles,
Lazima ujenge madhabahu.
is known as Noah.
Biblia
you must
Build an altar.
imeandikwa
the
Bible says you must raise an
lazima uinue madhabahu. Kitabu cha Mwanzo
ili
altar.
8:15 hadi 22,
madhabahu And that altar
In Genesis chapter 8, verse number 15 to
izungumze kwa ajili yako.
is going to
22,
Utaona ya kwamba Nuhu alipotoka
speak on your behalf. Biblia imeandikwa
and the Bible says you will discover when Noah
ndani ya safina akajenga madhabahu,
Noah came out of the
built an altar.
na alijengea Bwana
ark.
He built an
madhabahu.
And when he built an altar,
altar to the Lord.
Alipotoa sadaka,
And God came out of
he gave a
mtu wa
the
sacrifice.
kwanza akajenga madhabahu ya
turmoil. He gave a
He gave a
Bwana, sadaka wa ndege, kwa sababu madhabahu inahitaji sadaka.
sacrifice of a cow, a sacrifice of birds upon the altar. Because every altar eats your sacrifices.
Bila sadaka madhabahu haina nguvu.
And therefore, without a sacrifice, an altar has no power.
Wengi wetu tunashindwa na madhabahu ya giza kwa sababu madhabahu sina sadaka.
Many of us are subdued by the altars of darkness because our altars have no sacrifice.
Kama unahitaji majibu kwa familia,
And therefore, if you require an answer in your family, you must put a sacrifice on the altar.
lazima uweke sadaka juu ya madhabahu. Madhabahu inahitaji sadaka.
Every altar consumes sacrifices.
Nuhu akajenga, akaweka sadaka juu ya madhabahu.
Noah built an altar and he laid a sacrifice.
Inamaanisha madhabahu
It means every altar requires a sacrifice.
inahitaji sadaka. Na Biblia imeandikwa mtu wa pili alijenga madhabahu
And the Bible says the second man that built an altar, his name is Abraham.
anaitwa Ibrahimu. Kitabu cha Mwanzo 12:7
Genesis and chapter number 12 and verse number 7.
na kuendelea, utaona Ibrahimu alijenga madhabahu.
And continuing, you will discover Abraham is building an altar.
Ibrahimu aliinua madhabahu na akatoa sadaka.
And he built an altar. And he gave a sacrifice.
Hata wakati alikuwa anatoa Isaka,
And he was, even when he was sacrificing Isaac,
alimtoa juu ya madhabahu.
he first built an altar.
Alijenga madhabahu nyingi.
He built an altar. He built many altars.
Lazima tujifundishe namna ya kujenga madhabahu.
We must learn how to build altars.
Na kama hatujajenga madhabahu
And if we have not built altars,
na hatujatoa sadaka juu ya madhabahu, wachawi watatushinda.
and we have not given sacrifice on the altar, witches will subdue us.
Leo tutavunja madhabahu ya ukoo.
Today we must break every satanic altar in our ancestors.
Hawa watu wote walijenga madhabahu.
Everybody that built an altar, there are many people in the Bible, they built altars.
Wapo watu wengi walijenga madhabahu. Lakini pia tunaona mtu mwingine anaitwa Gideon.
But as well we see another man, and his name is Gideon.
Waamuzi 6:25 hadi 26.
In the book of Judges, chapter number 6, verse 25, the Bible says,
Biblia inasema Gideon akajenga madhabahu.
Gideon built an altar, and God appeared unto him,
Mungu akamtokea Gideon akamwambia, nijengee madhabahu
and he told him, build an altar for me,
na utoe ng'ombe wa miaka 7
and raise a calf that is 7 years old and sacrifice it on the altar, that you may be able to break the altars of your father.
juu ya madhabahu ili uvunje madhabahu ya baba yako. Kama unahitaji kuvunja madhabahu ya ukoo,
If you need to break the altars of your ancestors, you must raise a sacrifice to be able to break ancestral altars.
lazima uinue sadaka ya kuvunja madhabahu ya ukoo. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 1, Waamuzi 6 mstari wa kwanza,
In the book of Judges, chapter number 6 and verse number 1,
utaona madhabahu ya baba yake Gideon
you will discover the altar of the father of Gideon.
ilikuwa ni madhabahu ya Maskini.
It was an altar of poverty.
Hata Gideon alipoitwa
Even when Gideon was called, he said, I am a poor man.
akasema mimi ni maskini. Kuna watu wananifuatilia kwa njia ya television, kwa njia ya mtandao, kwa njia ile, na wale mpo hapa,
There are people that are following me on this television, online, TV, and you and others are here.
ukoo wenu kuna madhabahu,
In your family, there is an altar.
wengine mlitolewa kwa madhabahu.
Some of you were given as a sacrifice in an altar.
Tumeona mama mmoja hapa amekuja na watoto wake, alikutana na oracle akasema nimetoa watoto wangu kwa madhabahu.
We have seen a mother here that carried her three children. And when oracle, she said, I have planted my children as a sacrifice.
Hivyo hivyo
In the same way, like that woman, if that woman,
kama yule mama angekuwa hajaokoka, kama angekuwa hajaokoka,
if she was not born again, she would have gone to a sorcerer and given her children to a sorcerer.
angeenda kwa mganga, angetoa kwa waganga, angepeana majina yao kwa waganga.
She would have given their names to a witch.
Kuna watu mko hapa, majina yenu yalipeanwa kwa madhabahu ya ukoo.
There are people that are seated here. Your names were already given in an ancestral altar when you were born, put in an ancestral altar.
Ulipozaliwa uliwekwa kwa madhabahu. Leo nimetumwa na Jehova nivunje madhabahu ya ukoo wenu.
And today Jehovah has sent me to break ancestral altars.
This is Urejesho TV.
Huyu ndiye Mungu wa Peter Nyaga, tena ndiye Mungu wa urejesho.
Somo la leo ni namna ya kushughulikia minyororo mbalimbali katika maisha yako. Leo nimekuja kama nabii mwenye unabii. Leo nataka kutabiri.
Can I prophesy?
Nikwambie siku yako ya kufa. Daudi anasema unijulishe siku zangu. Ninatangaza kabla ya majuma 7 ijaisha, utafanya kazi itafanyika, utajenga nyumba itajengeka. Kuanzia leo hautapoteza pesa kwa jina la Yesu. Kama walikuweka ndani ya shimo, natumbukia ndani ya shimo, ninakutoa ndani ya shimo. Sema fire.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa na mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga.
I call him the demon bulldozer.
Kuna familia ziko hapa zinateswa na madhabahu ya umaskini
Their family seated here. You are suffering from the altars of poverty
kwa sababu mliwekwa kwa madhabahu ya umaskini,
because you were suffering on an altar of poverty.
na hivi hakuna mtu anayetoka.
And thereby there is no one in your family.
Umewekwa kwa madhabahu ya kuhangaika,
Because you have been put in an altar.
uliwekwa kwa madhabahu ya kuhangaika,
Because you were put in an altar of troubles.
umewekwa katika madhabahu ya madeni.
You were put in an altar of debts.
Uliwekwa
How did they put you?
wakati unazaliwa, mama yako hakuwa na pesa ya kwenda maternity,
When you were born, your mother had no money to pay for maternity.
kwa hivyo alikopa ili aweze kwenda maternity.
And therefore she borrowed to be able to pay the bill of the labor ward.
Kwa hivyo alikuwekea madhabahu ya madeni.
And that was an altar that was raised in debts.
Na ulipozaliwa,
And when you were born,
ndugu zako, bibi yako, yani nyanya yako, babu yako walikushika wakaitisha vitu vyako, wengine kucha, wengine nywele, wengine wakaitisha kitovu chako,
your grandfather and grandmother requested for your hair in the village, even your umbilical cord, they took it to the village.
wakaweka ndani ya madhabahu.
And they raised an altar.
Sasa unateswa na madhabahu ya ukoo.
And today you are suffering through an ancestral altar.
Leo kupitia madhabahu hii
Today by this altar, I am going to break those altars.
nitakuvunjia madhabahu. Inua mikono, sema leo leo.
Lift up your hands and say, today, today.
Watu wa Nairobi, naomba uinue mikono juu, sema leo leo.
Nairobi people, lift up your hands and say, today, today.
Popote ulipoinua mikono juu, sema leo leo.
Wherever you have lifted your hands, say, today, today.
Madhabahu yoyote,
Every altar, any altar that I have been put in today, today I am being removed.
madhabahu yoyote niliyowekwa leo ninatolewa. Sema leo Natolewa kwa madhabahu,
Today, I am being delivered from altars.
madhabahu ya magonjwa,
The altars of diseases.
madhabahu ya madeni,
And the altars of debts.
madhabahu ya umaskini, madhabahu ya kukosa kazi.
The altars of poverty. The altars of joblessness.
Wengine majina yenu.
Some of you, your names.
Ngoja niongee pole pole.
Let me talk with a low voice.
Kama vile tunaenda kwa mtumishi wa Mungu,
As we go to a servant of God,
tunapeleka picha,
we take our photographs.
tunapeleka picha, tunamwambia Oracle, ombea mume wangu, picha yake hii, ombea watoto wangu, picha ndiyo hizi.
We take our, and we tell the oracle, pray for my husband. This is his photo. Pray for my children. These are their photographs.
Oracle anachukua
The oracle takes the photographs, puts them on the altar.
anaweka kwa madhabahu. Kuna watu mko hapa, picha chako zilipelekwa kwa madhabahu, zilipelekwa kwa madhabahu ya mganga.
There are people that are here. You were taken to an altar. They were taken to a satanic altar.
Mama yako hajaokoka,
Because your people are not born again.
alienda kwa mganga,
They took your names to the witchcraft.
akapeleka nguo zako, akapeleka picha yako.
They took your clothes. They took your photograph.
Sasa unahangaika,
And now you are suffering.
sasa unahangaika. Kuna mtu alikupeleka,
There's somebody who took you there.
rafiki yako anaweza kukupeleka,
Your friend can take you.
na walitoa sadaka.
And they gave an offering.
Sasa unahangaika.
And today you are in trouble.
Leo nataka nikusaidie.
I want to help you.
Kama unataka nikusaidie, fanya mkono hivi,
If you want me to help you, wave your hand.
fanya mkono hivi, mikono yote miwili.
Wave your hand. Wave. Two of your hands, wave them.
Come on, peperusha.
Wave both of your hands.
Unapopeperusha mikono, mashetani yanapeperuka.
Wave them. Wave both of your hands. Wave. As you wave your hand, demons are fleeing.
Sema kuanzia leo, kama kuna kitu
Say from today, if there is anything
kinaniangirisha
that has been representing me in an altar of demons, today I break that altar.
kwa madhabahu ya mashetani, leo navuja hiyo madhabahu, navuja hiyo madhabahu.
I break that altar.
Iachie, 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 iachie maisha yangu kwa jina la Yesu.
And release me. Release me. Release me. Release my life. In the name of Jesus.
Sema madhabahu yoyote iliyoshikilia
Say any altar that has been holding
ili madhabahu ikutawale,
so that an altar can be able to rule over you.
kuna vitu vinaweza kukuwakilisha.
There are certain things that represent you there.
Kwa mfano, unaweza poteza kiatu,
For example, you can lose a shoe.
kiatu kikawekwa kwa madhabahu
A shoe can be taken to an altar and it can represent you.
kinakuwakilisha. Unaweza kupoteza socks ikakuwakilisha, ukapoteza picha, ukapoteza funguo, ukapoteza CV ya kazi, kitambulisho, vitambulisho vya benki,
You can lose your socks and that socks represent you. You can lose a photograph. You can lose your keys. You can lose your CV, your ID, your bank cards, your innerwear, even your earrings, your rings, your chains.
nguo za ndani, hereni za masikio, pete, mikufu. Kuna kitu ulipoteza.
There is something you lost.
Ulipopoteza kikawekwa kwa madhabahu,
And when you lost it, it was taken to an altar.
na ile madhabahu imeshikilia.
And that altar has been holding you.
Na ndio maana nilikwambia, na ninaomba ile chupa,
And that is why I told you. And I pray that that bottle, I want you to bring that bottle here.
naomba ile chupa, naomba ile chupa, naomba upange hapa,
Bring that bottle here. I want you to put that bottle here.
weka hiyo chupa hapa.
Put that bottle here.
Naomba kitambaa, weka hiyo kitambaa kitandike hapo,
Need a handkerchief. Okay, put that towel on the altar.
weka kitambaa hapo,
You can just lay it on the altar.
hapa hapa mbele.
Here, right in front of the podium.
Alafu hiyo chupa iwe iko juu ya hiyo kitambaa.
And built an altar to the Lord.
Alijenga madhabahu matatizo ya mchawi anaitwa Nuhu.
That built an altar is known as You must build an altar.
Lazima ujenge madhabahu. Biblia imeandikwa, lazima uinue madhabahu. Kitabu cha Mwanzo 8:15 hadi 22.
You must raise an altar. In Genesis chapter 8, verse number 15 is going to speak on your behalf.
Izungumze kwa ajili yako, utaona Biblia imeandikwa ndani ya safina akajenga madhabahu
And the Bible says you built that when Noah came out of the ark, he built to the Lord.
na alijengea Bwana madhabahu. Ndiyo madhabahu akatoa sadaka, mtu akajenga madhabahu ya sadaka wa ndege, akapeleka majina yako, inahitaji sadaka,
And he gave out akajenga sacrifice of Somebody went to sacrifice of birds upon the altar because every altar eats your sacrifice
ya chupa. Bila sadaka madhabahu haina nguvu.
And therefore without a sacrifice, an altar has no power by the sorcerer.
Yakawekwa ndani ya changa. Wengi wetu tunashindwa na madhabahu ya giza kwa sababu madhabahu sina sadaka.
In the house of a sorcerer, many of us are subdued by the altars of darkness.
Kuwa kuna kibuyu.